Kama ilivyo ada kwa siku ya leo kupitia Twende Sawa ya Jumo Online TV. Bwana, tumezoea kuona watu wengi wakiota ndoto waga wapende kutusimulia ndoto zao. Sasa imekuwa tofauti kwa Hamisi Said Hamisi. Kwa siku ya leo ameamua aje kutusimulia ndoto yake, alafu tuangalie ndoto yake na mashiko iko vipi. Bwana, ni aje mzee wangu?
Bwana fresh kama kawa.
Kama gaa. Bwana safi. Hamisi, kwa nini ndoto yangu mzee wangu? Tumeona kwenye Instagram yako uliposti, ilikuwa ni mwezi wa 11, mwezi wa 11 tarehe 28. Ulikuwa umeposti kwamba kuna kitu kinakuja, lakini hashtag ilikuwa ndoto. Kwa nini ilikuwa ndoto mzee wangu?
Kwa sababu ndo nilikuwa natarajia nyimbo ambayo nitakuja kutoa kwa awamu hiyo itakayofikia. Kwa hiyo nilianza mapema kutoa ishara kwamba za ndoto. Yeah.
Ndoto, ndoto. Kwa idea ni tayari ulishakuwa nayo.
Idea ilikuwepo kichwani kwa sababu ni hivyo, idea ilikuwepo kichwani.
Lakini ndani nimesikiliza baadhi ya sehemu kuna sabuni pale inahusika. Imekuwaje sabuni mzee wangu?
Sabuni kwa sababu ya kuogea.
Ya kuogea tu afu sabuni ikakaa.
Ikakaa.
Bwana anaitwa Hamisi Said Hamisi ambaye ana track yake ambaye inaitwa Ndoto na kashaachia audio pamoja na video. Lakini kwenye YouTube kuna wengi wameposti sana video yako je. Yaani katika kuposti ni kwenye YouTube zao. Wewe official YouTube yako ni ipi au YouTube yako wewe inapatikana kwa jina gani?
Kwangu ni Hamisi BSS 01 ndio kwangu mimi.
Yeah.
Ndio kwangu YouTube yangu.
Lakini sema humu ndani mzee wangu umetia huruma sana, yaani kinyonge sana. Kweli ndoto ilikuwa ndoto. Director gani ambaye amedirect video hii?
Otieno.
Otieno, sema mnyama katisha. Naona mzee wangu mkokoteni upo. Naona gita kwa mbali. Lakini saizi muonekano wako umebadilika. 2020 inaonekana umetaka utoke kule ambako Watanzania wengi walikuwa wanasema Hamisi anatia huruma na ishuka hizo. Saizi mzee wangu unawaka, unatisha, unang'ara, simu kubwa unatumia.
Kawaida, kawaida.
Imekuwaje hii?
Kwanza napenda kuwashukuru watu ambao wananivalisha kiujumla.
Okay.
Ni wale wanaitwa nani? Vidox the Great Fashion.
Yeah man, yeah man.
Vidox the Great Fashion pale Mikocheni, wako Mikocheni pale. Mikocheni Chama pale na Sinza, hapana no. Sio Sinza, ni wanaita hapa Msasani, Msasani pale. Kwa hiyo wao ni watu ambao wameshughulika kwa namna moja ama nyingine.
Okay.
Niko nao.
Okay, sawa. Sasa uone kama muonekano wako ule wa 2019 ndo watu wanautaka, wewe umeleta muonekano wako mpya. Sasa Barakashia tuioni. Mashehe wanasemeje huko? Hawana jambo lolote juu yako?
Mashehe wanasema bwana Kashia unaona tutenga, mbona unatoa icon yako, lakini kibakashia sio kitu ambacho kimenifanya mimi labda niwe kitu fulani. Kwa hiyo ni sehemu tu ya mavazi.
Okay, sawa. Mtaa saizi unamueleweje Hamisi? Yaani mtaa unamueleweje Hamisi?
Wanaelewa kama mtu ambaye kama kioo cha jamii ama kitambulisho cha watu mbele ya watu.
Okay. Sawa, ukipita zile mtaani, jamani ndo Hamisi, ndo Hamisi, unafeel aje mzee wangu? Wakati zamani ulikuwa unajiona wa kawaida tu, haina haja ya kunani kuvimba na michongo hiyo. Saizi mtaa wakisema yule ndo Hamisi, una kipi ambacho kinakugusa ndani?
Ni upendo wa watu, kwa sababu mtu hawezi kukuita kama anakuchukia. Kwa hiyo ni upendo wa watu ambao nilikuwa napita mtaani kule na feel da, poa, kumbe watu wananikubali.
Okay, sawa. Mimi nataka twende sawa. Nataka tumweke Harmonize, tumweke Diamondplutnumz. Mikataba iko mezani. Hamisi ataenda wapi?
Kwa mimi binafsi, kwa sababu ukizingatia mimi ni msanii mchanga, mimi nitaenda kwa yote ambaye atakayekuwa sahihi kwangu kwa wakati huo ndo nitakaenda. Kwa hiyo kwa sababu Diamond anafanya muziki mzuri na hata Harmonize pia anafanya muziki mzuri. Kwa hiyo wa kwanza yule kuja kwangu ndio nitakayefanya naye kazi.
Okay. Kwa hatuwezi kuchagua kwamba twende kwa Konde Gang au twende kwa Mondi Simba. Kwa hiyo yoyote ambaye mkataba wake utakuwa wa kwanza, sisi tunapita nao huo.
Atwe tunapita nao ambao utakuwa sahihi pia.
Bwana tukamweka Lavalava Mbosso. Lavalava na Mbosso. Nani ambaye unaweza kusema kwenye game umeingia unamhofia kati ya Lavalava na Mbosso?
Mbosso.
Kwa nini Mbosso?
Sijui, lakini Mbosso ni mtu ambaye ana hasira sana, alafu ni mtu ambaye haridhiki. Kwa hiyo hasira zake za muziki na kutokuridhika kwake ndio maana kila siku anafanya kazi za ajabu na kazi nzuri, kwa sababu hivyo namuelewa sana mshikaji. Yaani mtu ambaye namhofia sana.
Mbosso. Lavalava ikoje? Lavalava.
Lavalava ni msanii kama wasanii wengine pia, kwa hiyo naye pia ana uwezo wake tofauti, lakini tukizungumzia katika mapenzi ni namkubali sana Lavalava, namkubali sana Mbosso, lakini kwa watu ambao labda nasema kama kwenye kuhofia ama watu ambao natarajia kuwa nao labda ni hivyo.
Ila Kuna ile washikaji wanasema Mbosso wa kawaida, Lavalava wa kawaida, unajua habadiliki, yani mziki wake uko vile vile. Wewe kwako unaonaje, mziki wa Lavalava unabadilika au haubadiliki? Au track gani ya Lavalava unaikubali?
Track ya Lavalava nakubali Go Gaga.
Ile Go Gaga ile.
Go Gaga ndo nakubali basi.
Sawa, kwako endapo ikatokea sasa Lavalava akasema tupige collab tu mdogo wangu,
Fresh tunapiga.
ila wewe unamkubali sana.
Hapana, Lavalava pia namkubali. Yaani haimaanishi kwamba namkubali sana Mbosso ama Lavalava, hapana. Ila namkubali sana Lavalava, na Lavalava ni mtu ambaye muziki wake pia kila siku anajitahidi kupush na kubadilisha ili alingane na wengine ili afike mahali. Lakini wote
Bwana, safi, hicho ni kikubwa kutoka kwa Hamis ambaye anaitwa Hamisi BSS. Kwa nini Hamisi BSS mzee wangu? Yaani kwa nini Hamisi BSS? Kwa nini tusio Hamis Said Hamis? Lakini hata kwenye YouTube pia nyimbo yako imeandikwa Hamis BSS.
Kwa sababu Madam Rita.
Madam Lita akaingiaje hapo katikati?
Madam Rita kwanza namshukuru, yeye ndo mtu wa kwanza kunipa hilo jina pia na kuniita Hamisi BSS. Kwa hiyo kwa kumwenzi kwangu na kuienzi BSS, kwa sababu wao BSS ndo leo wamenipa hichi kipaumbele mpaka leo nimekuwa hapa nilipo. Kwa hiyo nawashukuru sana, ni hivyo.
Okay, sawa. Kwa hiyo inamaanisha jina litaendelea kuishi lili Hamisi BSS.
BSS yeye.
Hata BSS zikiendelea kuja zingine zingine zingine, ila wewe utabaki kuwa Hamis BSS.
Zingine kwa Hamisi BSS.
Saizi ikatokea sasa mshikaji akakutia kama milioni kama 20 hivi, tunataka uchore tattoo ya Master J. Itakuwaje hiyo mzee wangu? Tutachora tattoo ya Master J.
Milioni 20 afu nichore tattoo Master J.
Master J umtia hapa yule mzee wetu na rasta zile.
Hapana, kwa sababu kwa imani yangu mimi siwezi, mwili wangu nimeshasema siwezi kuja kuchora tattoo.
Okay.
Kwa hiyo kwa imani pia sitoweza kuchora tattoo ya aina yoyote.
Lakini tukisema tu Master J, kipi ambacho kinakuja akilini faster?
Kwanza tusimzungumzie Master J. Master J ni Master J na Hamisi ni Hamisi.
Sawa, kwa nini nimesema hivyo kwamba Master J ni producer, eh? Inaweza katokea akahitaji kufanya kazi na Hamis. Je, Hamis yuko tayari kufanya kazi na Master J?
Niko tayari, naweza nikafanya naye.
Ukafanya naye kazi fresh.
Fresh.
Bwana sawa. Instagram unaamini ndio sehemu pekee ya kuweza kukuza kile ambacho unakifanya?
Ninachangia pia, ndio.
Ya, kwa mfano ukakutana na comment kwamba Hamisi wa kawaida alikuwa anajidekesha sana au alikuwa anatia huruma sana ili aweze kupata platform. Kwako hiyo inakaaje au ina sound vipi kwenye kichwa chako?
Kwanza ni ina sound vibaya kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake na kitu, lakini pia huwezi kulaumu ama kujisikia vibaya sana kwa sababu ule ni mtazamo wa mtu ambaye ashauchukulia hivyo, kwa hiyo hauwezi kubadilisha.
Kitu kingine pia Hamis, ujue tumezoea kuambiwa kwamba mimi maisha yangu magumu naishi kaa hizo na nini na nini na nini, unaelewa? Kipindi kile cha 2019 ulikuwa ni moja kati ya mwanafunzi ambaye ulifanya mtihani wa kidato cha 4.
Sawa sawa.
Tunataka tujue matokeo yako, tunaruhusiwa au ni gani?
Zero.
Bwana, bado tunaendelea, sisi tunatokomeza zero, lakini ambacho tunawakumbusha washikaji wetu kwamba Hamisi wa BSS kwenye Instagram yake ameandika kwamba yeye hataki kukata tamaa, hata kama amepata zero, hata kama amepata nini, hakati tamaa. Wapo wakina Diamondplutnumz, wapo wakina Mbwana Samatta, pia nao elimu iliwapushi mpaka kuwafikia sehemu fulani, lakini mpaka saa hizi ni moja kati ya watu ambao wanapeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Hamisi BSS anaweza kawa ni moja kati ya watu ambao wataipeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Bwana sawa, kipi ambacho na mimi tukijue kutoka kwako Hamisi ambacho hujawahi kuongea kokote kule?
Si kitu gani sijai kiongea kokote, lakini kitu kikubwa ni watu tu waendelee kusupport muziki wangu na hivyo wanipende hivi jinsi nilivyo. Pia nawapenda sana watu wote.
Ya, sawa, kuna Instagram nyingi za Hamisi. Ya kwako ni ipi?
Ya kwangu ni Hamisi ya S underscore official 01.
Okay. Na YouTube pia?
Ni Hamisi BSS. Hamisi ya S BSS 01, Hamisi BSS 01.
Bwana sasa hizi inaonekana DM zimekuwa nyingi sana Instagram. Si ndio Hamisi?
Sana.
Sana, na watoto wa kike bwana ndio vitu vyao hivi.
Sahihi.
Kwako imekuwaje? Kwa siku DM ngapi tunazijibu?
Kwa siku hata 300 zinaweza zikaingia.
Najibu. Na wangapi wanapata nafasi ya kuonana na wewe sasa?
Ni katika wale 300 wangapi wanapata nafasi ya kupoa na wewe? Kwa sababu saizi umekuwa Mnyamwezi, umeondokana na zile kodi zako za barakashia na ishuka hizo tumepiga chini, kuna Muni kaka kaamua akutengeneze muonekano fulani. Kwa wangapi wanapata nafasi ya kuonana na wewe?
Hawa watu wachache sana.
Okay.
Mtu mmoja labda basi.
Vigezo na masharti kuzingatiwa lakini.
Vigezo na masharti kuzingatiwa, tunaangalia mji.
Bwana, management tunayo au bado hatujapata?
Management bado.
Basi nataka uzungumze na Watanzania kupitia Jumo Online TV, kipindi Twende Sawa, waambie kwamba Hamisi jamani anahitaji management fulani hivi, iwe hivi na hivi na hivi na hivi.
Cha kwanza napenda kushukuru ama kupata nafasi hii katika Jumo Online TV, lakini management inahitaji mimi, nahitaji watu ambao haijalishi kama watakuwa na pesa sana, watakuwa hawana pesa kabisa, watakuwa hivi, lakini wawe watu wenye mawazo chanya kwangu na kunishauri vizuri na kusupport mziki wangu namna moja ili kama nyingine ili kufikia malengo. Ni aina hiyo tu tunahitaji.
Okay, sawa, hicho ndo kikubwa. Na wakumbushe watu wakufuatilie kwenye peji zako ili tuachane na zile peji fake.
Cha kuwakumbusha ni kwamba watu akaunti yangu wafuatilie, ambayo ni sasa hivi na kama K14K.9 kitu kama hicho.
Okay.
Kwa hiyo watu waendelee kufuatilia kwenye page yangu ya Hamisi ya S_official01 na YouTube pia Hamisi BSS 01. Kwa hiyo ni hivyo, wachane na hizo account fake, lakini pia watu ambao wana posti kazi zangu wanafanya wana copy. Mpaka sasa hivi tuna watu kama watatu wanne ambao tushawashikilia kisheria. Kwa hiyo tunajitahidi, kuna watu ambao kidogo wao wananishauri, watu wa IT wale. Kwa hiyo tunawataarifu ama nawataarifu watu wote ambao wanatumia hivyo vitu basi waweze kufuta, maana yake tutapowapata basi sheria, kwa sababu kuna sheria zile za mitandao.
Okay.
Kwa hiyo hivyo na najitahidi kuwaripoti kila mmoja. Pia nashukuru kupata nafasi hii kuja hapa Jumo Online TV, lakini kitu kikubwa ni kwamba watu waendelee kuicheki ngoma yangu kwa akaunti yangu hiyo ya Hamisi BSS 01, wa subscribe, wa like na kushare na vitu kadhalika kama hivyo. Lakini pia wasitoke kuandika comment pale, mimi huwa na. Kwa hiyo ngoma yangu ya ndoto leo nimeleta hapa, nimepata nafasi hii, nashukuru sana.
Bwana safi, Hamisi ameshazungumza kwake. Kikubwa ambacho tunataka tuambie ni kwamba ye kama yeye una kitu gani cha kuambia Watanzania cha mwisho?
Cha mwisho kwanza nawashukuru Watanzania wote kwa kunisupport mpaka hapo nilipofika, lakini cha msingi kwamba wasikae mbali na mitandao yangu ya kijamii, pia waendelee kunifuatilia, maana na kazi ambazo zinakuja kama 10 na kitu. Nimefanya na maproducer wakubwa wengine Tanzania na watu kadhalika kadhalika. Kwa hiyo wasikae mbali, wategemee kila kitu chema kutoka kwangu. Hivyo.
Tunawakumbusha Ndoto inapatikana YouTube, kwenye YouTube ya kwake Hamisi, lakini pia ana mikwaju mingine mingi ambayo inakuja. Cha msingi tu usikae mbali na mtandao wako wa kijamii, nazungumzia Instagram pamoja na YouTube. Ni Twende Sawa ya Jumo Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kuendelea kupata taarifa zote ambazo zitakuwa zimetoka katika chumba hiki. Good to go kwenye MIC ni Vanivika Vani 12, ni follow kwa Instagram kama Vanivika, malizia na JK Jaden behind the camera, you kill it bro.